Imetolewa kwa wabunge wa Bunge la Kitaifa kuunga mkono na kupitisha bajeti ya Wizara ya Barabara ili kufanikisha ujenzi wa barabara mpya za lami zenye urefu wa kilomita 28,000. Mbunge wa Kajiado Kusini Samuel Parashina amesema bajeti hiyo ni muhimu kwa utekelezwaji wa miradi ya barabara inayosonga mbele katika maeneo mbalimbali ya taifa. Parashina amemsifu waziri wa barabara Davis Chirchir kwa kuongeza ama kuongoza wizara yenye wachapakazi, akiwataka wabunge kuona vyema kupitisha bajeti hiyo ili kuharakisha maendeleo haswa ya miundombinu.
Mheshimiwa Waziri Chirchir achukue wizara ya mabarabara. Kenya mzima tumefeel the impact. And I stand here to believe whatever the president has said with the assistance ya mawaziri, Kenya very soon, and time will tell, one day Kenya also will go to be Singapore, and I believe that one. Nasimama na hiyo, nimepita na barabara Nakuru imeanza, barabara za kwenda Isiolo zimeanza, barabara za kila kona inaanza. So waziri, tunasema asante. Hii barabara watu wetu, mnajua changamoto tumepitia. Wakati huu, wakati wa mvua ikinyesha, magari yetu haiwezi pita, chakula hazitoki mashambani. Hii barabara itasaidia mambo ya utalii. Hii barabara italeta mambo ya kuunganisha nchi yetu ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo tunaenda kuomba bunge, wakati waziri analeta proposal katika budget ya 2026-2027, anapoleta supplementary, all members of parliament tunawaomba tafadhalini, tafadhalini, the ministry is doing too much. I even asked the minister today, yani waziri kupita barabara kama hii na hata kuchoka hiyo amechoka mpaka akafika hapa. Tukumbuke wote tupatie nguvu, venye tunapatia NGCDF nguvu, tuweke pia nguvu katika mambo ya mabarabara. Either hujapata this year, but believe you utapata next year. Hujapata lot hii, utapata next lot. Kwa hivyo waziri, the proposal ambayo imeleta ya mabarabara kuwekwa ile budget ambayo imepropose ingine ya 28 ya 28,000, something like that, 28,000 kilometers new ya kupitia waziri, tunataka kuambia president kama parliament we will support the initiative, we will support.